Ladies and gentlemen, it is now true that blood is thicker than water. Profesa Kithure Kindiki amejitokeza wazi na akaambia William Ruto kwa tweet that judiciary and Supreme Court lazima ifanywe nini? Ipewe heshima ya kutosha. That is an independent body. Ladies and gentlemen, why do you think Kithure Kindiki is working in one docket with William Samoei Ruto? Then they are speaking different two languages. Ladies and gentlemen, these are some of the reasons why Kithure Kindiki is now threatening Ruto that he's supposed to leave alone Martha Koome. Number one, before I say number one, I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily. So, ladies and gentlemen, Kithure Kindiki anasema hivyo kwa sababu gani? Anajua Martha Koome atatolewa na William Ruto. So the moment Martha Koome akitolewa, atapata nafasi ya kurudi nyumbani Meru na ambie hao watu kwamba mimi nilisema, lakini maji ilizidi nini? Ilizidi unga. So anatafuta ile mbinu ya kudefend akirudi nyumbani. Number two, ladies and gentlemen, as you all know, Professor Kithure Kindiki is just a caretaker to William Samoei Ruto. He will not be in the ballot 2027. That is Kithure Kindiki atakuwa pamoja na William Ruto in 2027. So kuna possibility kwamba Kithure Kindiki might also dump William Ruto before 2027. So anatafuta sei yenye atatumia ili apate kura ya nyumbani. Remember last general election, Professor Kithure Kindiki was elected as a senate, meaning he was not sure whether William Ruto atashinda uchaguzi wa 2022 or not. He puts double chance. The third reason why Professor Kithure Kindiki amejitokeza wazi na anaambia William Ruto kwamba awachane na mama Martha Koome ni, as you all know, Kithure Kindiki ni Mmeru, Martha Koome ni Mmeru, aliyekuwa mkubwa wa polisi IG Japhet Koome ni Mmeru. Muliona Japhet Koome akitolewa, William Ruto ndio aliambia yeye, wewe resign, kuna mahali utawekwa. Hajawekwa hadi saa hii. So anajua kwamba Martha Koome pia akitolewa hivyo, it will be more easy for William Ruto to have a monkey business because hii ujanja yote William Ruto ako nayo, anajua very well that itaishia Supreme Court. So that Supreme Court, mahali ujanja zake zote zitaishia, anataka kutoa hiyo Supreme Court ili isikue, so that akifanya any ukora haijulikani kwa Supreme Court. That is why William Ruto anataka kutoa Martha Koome. Ladies and gentlemen, as I said it early, Professor Kithure Kindiki hakuna kura atapea William Ruto kutoka Meru and Tharaka Nithi. So the moment yeye pia atajua hivyo, William Ruto is going to dump him. So anajaribu kutafuta makosa, Kithure Kindiki anajaribu kutafuta makosa yenye atawekea William Ruto ikifika 2027 wakati wa campaign. I predict William Samoei Ruto is either going to pick a running mate from Western Kenya or Nyanza province. Those two regions, one region must be a William Ruto running mate. So the moment Kithure Kindiki anaona hivyo na naked eye and is still serving William Ruto, anatafuta mbinu yote ili akirudi nyumbani asikuwe kama Kimani Ichung'wah mwenye hawezi lala kwa nyumba yake wa ushago na amani.
Kila mahali akienda ni kelele. So Kithure Kindiki is trying to avoid that. Ladies and gentlemen, as you all know, William Samoei Ruto is always ahead of other candidates. William Ruto aliona wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anasukuma maneno ya BBI almost 3 to 4 years. Then finally, the same court nullify and say that it is unconstitutional. So William Ruto ameona vile koti ya hapa Kenya ilifanyia Uhuru Kenyatta na BBI yake na project ya Raila. So hiyo kitu William Ruto hataki imfanyie tena 2027. That is a clear indication that when a monkey business ita take place, hakuna mwenye ataongea. Then the third reason or the fourth reason why William Ruto akona nia ya kutoa hii Supreme Court. Kuna hii maneno inajitokeza kwanza. Ruto ameshasema saa hii ni 10 years bila break. Msisangae Ruto akimaliza term yake aseme tena anataka term ile ingine ama abadilishe constitution. So anataka mtu from Northeastern, and I predict it fully. Either mtu from Northeastern Waoria ndio anaenda kukuwa Supreme Court boss, or the person will be from Kalenjin Nation. Those two regions, a chief justice must come from there. I predict it like that way. It is either Isaac Ruto ama mtu mwingine kwa Northeastern. Hapo ndio William Ruto ameweka hope zake zote ya kutafuta kura ya urais 2027. Ladies and gentlemen, being that Raila ameingia na amejiunga sasa na William Ruto officially, anaenda kufanya kazi na William Ruto. Professor Kithure Kindiki is weighing them hivi. One, Raila is demanding almost half of the government. Well, once Raila na command half of the government, Raila is now giving William Ruto tough condition that kama na kusupport, you must give me either a deputy president. Lazima William Ruto apewe Raila a deputy president. So Kithure Kindiki kiti yake haiko. That is why anafanya juu chini adefend Martha Koome ili asitolewe kwa ballot. Then the last reason why Professor Kithure Kindiki anatetea Martha Koome ni Kithure Kindiki pia anaweza tolewa before 2027 na madharau ile hii yenye Rigathi Gachagua alitolewa. The only person who can defend him ni Martha Koome. Ataona yeye wataongea na anaweza saidia yeye kwa Supreme Court. That is why Kithure Kindiki ana support Martha Koome isitolewe kwa hiyo position yake, ibaki na abaki na abaki. Ladies and gentlemen, that was just my opinion. Let me also know your opinion in the comment section.